يقول المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ما تقول السادة العلماء أئمة الدين رضي الله عنهم أجمعين؟ Wanasema nini mabwana wakubwa wanawazuoni maimamu wa dini, Allah awaridhie wao wote, fi rajulin ibtuliya bibaliya, kuhusu mtu aliyeonjwa, aliyejaribiwa, ubtulia, aliyejaribiwa, aliyepewa mtihani kwa balaa fulani, wa alima annaha in istamarrat bih afsadat alayhi dunyahu wa akhiratahu, na akajua, alima kwa maana ya kuyaqini au kuyadhana pia vile vile, na akayaqini kwamba maradhi hayo yakiendelea kwake yatamuharibia dunia yake na akhira yake, na akajua kwamba maradhi hayo yakiendelea kwake yatamuharibia dunia yake na akhira yake. Waqad ijtahada fi daf'iha an nafsi bikulli tariqin, na amejitahidi kuyaondosha kwenye nafsi yake kwa kila njia, ametumia njia nyingi sana kujikinga na maradhi hayo. Fama tazdadu, katika chapa imekuja fama tazdadu, sawa, kwani kwingine fama yazdadu, fama tazdadu illa tawaqqudan wa shiddatan, hayazidi hayo maradhi isipokuwa kuwaka na ugumu. Famal hilatu fi daf'iha, ni ila gani, ni ila ipi ya kuyaondosha maradhi hayo? Wama tariqu ila kashfiha, na ni njia ipi, ni ipi njia ya kuyaondosha, kuyafanya kashfu, kuyaondoa maradhi hayo? Farahima Allahu man aana mubtala, basi Allah amrehemu yule aliyemsaidia aliyepewa mtihani. Yoyote ambaye atamsaidia mtu aliyepewa mtihani, Allah na yeye amrehemu. Fa wallahu fi auni al-abdi, na Allah yuko katika kumsaidia mja. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, muda wa kuwa mja yuko katika kumsaidia ndugu yake. Aftuna majurin, tupeni fatwa. Aftuna, afta yufti, kwa imekuja amri aftu, tueni fatwa. Aftuna, tupeni fatwa. Majurin, hali ya kuwa nyinyi ni wenye kulipwa, mtalipwa, tupeni fatwa.